Solution ya timu yetu ya taifa ni moja tu, tuanzishe ligi ya ndani. Hao tunaowasema ni mabig five si wenye mpira wa Afrika wanauza wachezaji nje, hawatoi wachezaji nje wakaleta ndani. Simba, Yanga, Azam zinatoa wachezaji nje zinaleta ndani, alafu wanatoka hapo wanatupa geresha geresha, wanaenda Mtibwa wanachukua mchezaji, wanaenda sijui Tukuyu wanachukua mchezaji, wanaenda sijui CDA wanachukua mchezaji, wanachukua enda IF wanachukua mchezaji, tena wanachukua zile top player za zile timu ndogo wanawaleta pale. Wakileta pale, wanachoangalia wao ni thamani ya hasara walioingia kuleta wachezaji kutoka nje. Wanachezeshwa wale mapro kila mechi, mapro wako 8, Watanzania watatu. Watanzania wenyewe hao watatu ni wale wale wanao rotate kila siku, wanachoka. Kwa hiyo inapofika timu ya taifa, mwalimu hana option, anachukua hawa waliochoka watu ambao wanacheza watatu kila siku, wanaingia timu ya taifa. Hatuwezi kufanya vizuri hata siku moja. Haya, hawa wale vijana ambao tulitegemea sasa tuwaone Simba na Yanga ili watusaidie timu ya taifa, wanafika Simba, Yanga, Azam wanafutikwa, hawachezi, wanacheza mechi za tatu za mwisho. Tena baada ya timu kukosa ubingwa kwenye mbio za ubingwa haipo, wale ndio wanawekwa, afu wale mastaa wetu wanaenda likizo. Wakimaliza hizo mechi tatu hamna walichokifanya kwa sababu za kumalizia ratiba, wanapelekwa Zanzibar Mapinduzi Cup. Kule nako wanacheza mechi tatu kwa sababu hawajacheza msimu mzima, hawana experience ya ligi, wanaharibu. Wakirudi Dar es Salaam wanapewa bye bye. Lakini tukiwa na ligi yetu ya ndani, yani wachezaji wetu wazawa wana platform yao ya kuonyesha kipaji, kwanza ile itaakisi sasa yani mpira wa Kitanzania, pure talented from Tanzania. Yani tunapiga ligi kuu ya NBC, tunapiga Azam Sports Federation, afu tunapiga hii Wazawa Cup. Wazawa Cup hii sasa, yani ni hizi timu za ligi kuu 16 zinacheza ligi yao, lakini haitohusisha mchezaji yeyote wa nje. Pale ndo tunapata timu yetu ya taifa, na pale sasa ndo tunawaalika watu wanakuja kuangalia zile fainali za ile ligi ya wazawa. Pale ndo tutapata chance ya kuuza wachezaji. Hatuwezi kuuza wachezaji wetu. Simba na Yanga nazo ndo zinaangaliwa, lakini zikiangaliwa zile kila wakiuza mchezaji, huyo Muuganda, kila wakiuza mchezaji, huyo Muivory Coast. Hao wenzetu wamefanikiwa kwa sababu wameuza zaidi wachezaji nje. Sasa sisi tunatoa wachezaji ndio tunaleta ndani. Haya, hao wanunuzi wa wachezaji waje tuangalie nini? Kila wakija wanaangalia hao wageni. Hatuwezi kwenda. Lakini tukiwa na ligi yetu ya ndani imenyooka, itapigwa mpira kweli kweli, na hutokaa uone Simba na Yanga zikichukua ubingwa kwenye ligi ya ndani. So wamezoea mapro. Afu itakuwa ndio mwiko sasa. Huwezi kumchukua mchezaji unafika unamfunika ndani miaka miwili, umemsajili miaka mitatu, miaka miwili unamfunika ndani. Mwaka mmoja na nusu unamfungia vilago kwamba hana kiwango. Hana kiwango hivyo kati ya chini. Kwa sisi Simba na Yanga, Azam zote zinaua vipaji vya wachezaji wetu wazao. Timu yetu haiwezi kwenda kama hatuna hela. Hoja nzuri. Kama hatuna hela ya kuanzisha ligi ya tatu, basi tuigeuze hii Azam Sports Federation. Najua TFF wasikivu, serikali yetu wasikivu, mdhamini wetu Azam msikivu, tunaigeuza hii Azam Sports Federation inakuwa ni ligi ya wazawa. Tunakwenda sambamba hivi hivi. Kwa ikipigwa pale Simba na Yanga, ni Simba na Yanga ambayo haina Mrundi wala Mgaboni, si Ivory Coast, si Kenya wala Mrwanda, hakuna hata mmoja. Pure talented Tanzanian. Uone soka letu linavyokwenda. Tuna misimu mitatu hapa. Nasema hivi kwa sababu tusije tukajikuta tunapata aibu kwenye AFCON. Waandaaji afu mnatolewa raundi za mwanzo kwenye group stage. Tena kwa aibu kwa kupigwa goli nyingi nyingi. Tunayo 2023, 24, 25 msimu mmoja ligi ikipigwa hiyo tunakuwa tumesogea. Tunakuja 25, 26 msimu wa pili huo inapigwa hapo kipute cha ligi ya ndani. Alafu 26, 27 msimu wa tatu. Misimu mitatu kweli jamani, tukose timu nzuri ya taifa, tushindwe kuwafunga Senegal, tushindwe kuwafunga Misri. Laana hiyo hatujawahi kuwa nayo Tanzania.